Baada ya wasanii kurushiana maneno kwa siku za hivi karibuni kwenye pande mbili tofauti, kati ya pande ya Harmonize pamoja na pande ya Diamond, na watu ambao wanarushiana maneno ni machawa, wanazungumzia Baba Levo pamoja na Mwijaku, huwa hawatushazoea kwenye kurushiana maneno. Na wiki hii jambo kubwa ambalo liliibuka ni kuhusiana na ile ndege ambayo Harmonize alienda nayo kule kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoani Simiyu. Watu wengi sana waliibeza na kusema kwamba ni private jet ambayo ni ndogo sana, yani private jet ambayo kwa msanii kama Konde atarajia kuona na kodi private kubwa kabisa, sio kama ile ambayo aliyoipanda na Baba Levo. Pia tuliona alidisi ile private jet na kuita aviator asibana. So vitu vikawa vingi sana, vijadiliwa vingi sana kwenye vijiwe mbalimbali vya kiburudani, na hata pia hapo jana tulishuhudia Harmonize kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram alisema kwamba watu siku hizi hawajadili muziki, wanajadili private jet. So ni kama vile naye akarusha pia kidongo kwa upande wa pili, au sio? So Mwijaku leo bana asubuhi ameamka na kuandika maneno mazito kabisa, akaandika hivi: kwa sisi wajuzi wa mambo tunajua kuwa kuna kukodisha jeti na kukodishiwa jeti. Sasa nyinyi huko mnakodishiwa, that's why mnachonga sana. Wakati Konde anakodisha, jua kutofautisha hapa tafadhalini sana. Magazi juu tena anasema kwamba kule upande mwingine wao wanakodisha ndege, alafu huku kwa Konde, yani kule upande mwingine wanakodishiwa ndege, alafu kwa Konde anakodisha yeye mwenyewe bana. Balaa zito ni kwa jinsi ambavyo Mwijaku alivyozungumza hapo kwenye kurasa yake hiyo ya Instagram ambapo ameweka kwenye Insta story yake. Lakini ukiondoka kwenye post yake nyingine akaandika expensive life, unatumia chako ulichopewa na Mungu, hudhulumu cha mtu kama maharamia wengine, na huwa hamuombaji mtu akukodishie private jet. Expensive life, expensive gang. Ameandika hivyo Mwijaku akisema kwamba kule upande wa kina Baba Levo wanakodishiwa, au sio bana? Siku za hivi karibuni pia nyuma nyuma kidogo ilibuka lile sakata, Harmonize akasema kwamba hata walivyoenda kule Nigeria walikodishiwa ndege bana. Ni balaa zito sana. Mwijaku anaendelea kupiga pale pale kwenye mshono. So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunabaluza at Cawabe Media.